Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Nzuri.
Wewe ni mkazi wa Nungwi kwa muda huu?
Ehe, mkazi wa
Vipi maji kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yanapatikana ama vipi?
Maji yanapatikana kidogo vizuri.
Vizuri. Kwanza unakaa mitaa gani?
Mimi nakaa Kiungani.
Kiungani. Kwa hiyo mpaka Kiungani maji yanafika vizuri sana.
Maji yanafika uzuri sana.
Okay, unaambia vipi wale watu labda mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mwezi mtukufu Ramadhani ndo kama hivyo, watu wafanye mambo mema wapate kufanikiwa mambo yao.
Bwana, tuko Kiungani hapa na nimekutana na kijana huyu ambaye yeye mwenyewe anasema maji yanatoka. Hii ni kauli mbiu yetu sisi watu wa Nungwi pamoja na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, namzungumzia Mheshimiwa Ayubu. So swala la mwisho, unazungumziaje labda maji yatoke mpaka mwezi ambao sio wa Ramadhani pia yatoke ama vipi?
Maji vyo yatoke siku zote, maana sote sasa hivi tunapata tabu kwa ajili ya maji.
Eneo hapa mama, tuko maeneo gani?
Mji kati.
Hapa mji kati. Maji vipi kwanza?
Maji haya pondo kwa leo haya kama mafuta ya meri.
Kwa hiyo maji afadhali kidogo.
Afadhali kidogo mitaa mengine haya hapa petu mji kati mwenzangu kama mafuta ya meri hivi unavyoona.
Kwa hiyo tangu miezi yote ya kula na mchana maji yalikuwa hayapatikani,
Hayapatikani hata siku moja, tunanunua gari moja shilingi 50.
ila kwa sasa afadhali.
Afadhali ndo leo, lakini haijawa afadhali kwa leo tu. Ndo iwe afadhali, iwe muendelevu, isiwe leo tu kwa Ramadhani.
Kwa hiyo unamuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa maji yaendelee mpaka kula na mchana.
Mpaka kuja na mchana siku zote, kwani ndo shida tunayo. Nguo tununule, vitu tununule, maji tununule, wayume tunawachio sana, si wenyewe tukalala kama punda.
Mambo poa.
Jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abubakar
Abubakar. Abubakari.
Khamis.
Okay, huyu ni Abubakari. Uko mitaa gani?
Nakaa mitaa Kiungani Mikwambani hapa uwanja wa Sharp Boys.
Kwa hiyo hapa tulipo hapa ni Kiungani, mitaa ya Sharp Boys, alright. So vipi maji yanatoka ama vipi?
Maji hadi sasa hivi kwa nilivyoona maji yanatoka. Ingawa sio kwa umakini ule unaohitajika zaidi, lakini kidogo dogo maji yanatoka. Tunashukuru.
Yanatoka eh? Kwa hiyo una neno gani kwa kumwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa mwezi huu wa Ramadhani pengine kula na mchana vile vile maji yapatikane ama vipi?
Yanatoka.
Ama inawezekana hata kula na mchana kupatikana ama vipi?
Maoni yangu mimi kwa kitu hichi, kwa sababu hii katika vitu vya msingi ambavyo mwanadamu anastahili kuvipata ni huduma ambazo za lazima kupatikana katika jamii. La kwanza ni maji, na kwanza maji ni uhai. Kwa jambo hili naomba kama mimi mwenyewe naomba liitiwe mkazo na nguvu ya maji kupatikana muda wote, saa yoyote inayohitajika maji yapatikane. Na hii ni mwezi wa Ramadhani, maji afadhali tunayapata, na siku za kula na mchana tunataka maji yapatikane vizuri zaidi kuliko hivi yanapopatikana.
Asante sana. Basi kama ulivyomsikia Abubakari Hamisi Muhamadi akijaribu kuzungumza kwamba mwezi wa Ramadhani maji yanapatikana vizuri tu, lakini anaomba na mwezi wa kula na mchana nao maji yapatikane vile vile. Usiondoke, endelea kuangalia. Tunawafuata watu nyumba hadi nyumba kuhakikisha Nungwi vipi maji yanapatikana. Hii ni Djstv.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.